Kuna project ya majumba makongwe. Hii mamlaka Mji Mkongwe, Serikali ya Mapinduzi Unguja si mali yake. Hii imewekwa katika kimataifa, UNESCO wameweka kama huu ni mji wa mfano, na waleta madola kila mwaka kumaintain na kuuendeleza. Turudi nyuma kiasi miaka 10 kabla Beit Tayebu haijavunjika. Tuulize dola ngapi zimekuja hapa ili majumba kama yale yatengenezwe kabla hayajaporomoka. Mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe nilisema pale mie baraza la wawakilishi. Hivi sasa hivi kurugenzi ya manispaa wakurugenzi watatu washaondoshwa. Na sasa hivi aliyepo ni kaimu, mpaka leo hakuna mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe. Huyo mwanamume aliyeko pale ana kaimu. Mwanamke akakaa miezi 5 sijui miezi 6. Yule mama kamuulizeni, nilimwendea mimi nikamwambia sikiliza mama, wewe unawekwa hapa mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe, unaambiwa tu ukae hapa, huwezi. Kuna watu wanamtumia rais kwa kuchukua majumba Mji Mkongwe kwa maslahi yao, na wewe huwezi kuzuia. Hata ukikataa kesho utafukuzwa. Yuko wapi leo? Kishaondoshwa yule mama, kae kwa mtu kaimu. Lakini ndio kwanza Muzamili majumba Mji Mkongwe anayachukua akijenga, na anapitia huko huko Ikulu, pamoja na jumba lilikuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati, kwendea pwani kule Tembo Hoteli, le jumba lile. Mkubwa mmoja huyu Muzamil kafanya mpango, kuna jumba kule karibu na uhamiaji, kiwanja kile cha Maparisi, wenyewe wamehama katika nchi siku nyingi hawapo, ile eneo ni kubwa sana. Boda na ili Hussein Mwinyi kiwanja chake kile alinunua siku nyingi kajenga pale, pana nyumba sideways Maisara kule. Nyumba ile kapewa Muzamil. Alipokushamilikishwa kazunguka kurukuchu, kafanya agreement na head of state, wamebadilishana. Bwana mkubwa Muzamili kampa bwana mkubwa kile kiwanja, yeye kapewa lile jumba lililokuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati. Unaona hiyo urafiki huo. Sasa hizi project zinafanywa kimya kimya, lakini wananchi tunajua tukifanya. Mnyonge akitaka kama ile hapewi.